أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil arbabi wa musabbibil asbabi wa mujri sahabi wa khaliqin nasa min turabi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah hazimul ahzabi wa munzilul kitabi wa mujri sahabi. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa muallimana Muhammadan Rasulullah imamu ahli al-iqtirabi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-mawsufina bi annahum ulul albabi wa nahnu ma'ahum wa fihim برحمة الله تعالى إلى يوم الحشر والمآب. أما بعد، أيها المؤمنون الأكارم، أوصيكم ونفسي الضعيفة الحقيرة بتقوى الله وعدم الكبر على عباد الله في بلاد الله، لأن الله مولانا يقول: فلبئس مثوى المتكبرين. Ayuha sada walqada, jambo la kwanza la kufanya mimi pamoja na nyinyi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kuwepo msikitini kwenye nyumba yake muda huu. Tumekuja hapa msikitini kwa taufiki yake, yeye hasa ndo alotuwezesha. Unaweza ukaona ajabu, umewezeshwaje na Mwenyezi Mungu kwani mpaka ukawepo hapa saizi? Abka Allahu Subhanahu wa Ta'ala laka alhaya. Cha kwanza, Mola amekubakishia uhai, amekufanya uendelee kuwa hai. Ungelikuwa umekufa, ulishazikwa makaburini, usingekuwepo hapa muda huu. Waliokufa hawaji msikitini kuswali Ijumaa. Amekuwezesha Mungu kwa sababu ule uhai sio mali yako. Kama hiyo haitoshi, razakaka Allahu Subhanahu wa Ta'ala siha, Mwenyezi Mungu amekuachia afya njema. Wagonjwa walio majumbani, wengine mahospitalini, na wengine wapo kwenye sakarati mauti, roho zao zinatolewa, hawawezi kuja msikitini. Bali kwenye sharia, salatul jumaa miongoni mwa watu ambao sio wajibu wao kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mgonjwa. Mgonjwa Ijumaa si wajibu wake kamwe, ingawa akiswali atapata, lakini hatimizi idadi. Sisi tumekuwa wazima, tumekuja hapa, ni yule yule Mwenyezi Mungu anatuwezesha, kwa sababu ule afya nayo pia sio mali yetu. Ikiwa hayo hayatoshi, Mwenyezi Mungu ametuwezesha hapa kuja, katuachia akili timamu. Sisi tuna akili, wal aqlu huwa haddu taklifi. Tumekuwa mukallafuna kwa sababu tunazo akili. Lau si akili tusingekuja hapa. Mwendawazimu sio tu kuswali Ijumaa, taklifi yote imeondoshwa kwake. Mwendawazimu haambii kusali, haamrishwi mwendawazimu kukaa vizuri na jirani yake, haamrishwi kutendea wema wazee, haamrishwi chochote majununi, kwa sababu amekosa ile mikias ya kupokea taklifi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumekuja hapa kwa sababu tuna akili.
Na zile akili sio mali yetu. Mola akitaka sasa hivi tunaweza kuwa wenda wazimu wote, msikiti mzima huu. Ametuachia akili, ametuwezesha tukafika msikitini. Na mimi najua na nyie mnajua, tukimuona mwenda wazimu hivi sasa kaingia msikitini humu, anakuja swafu ya mbele kukaa, ibada itasimama kwanza. Hatuwezi kuendelea kama majununi, maana hatujui atafanyaje. Inabidi tushughulike naye kwanza, kumtoa nje, hafai kuja hapa. Sisi tumekuja, tumeketi kwa utulivu, kwa amani. Allah katuwezesha, katuachia akili, akili timamu. Lakini liko jambo kubwa, na kwa kumshukuru Allah nitaishia hilo. Mola wetu katukirimu imani, razakana Allahu maulana al-iman wa ala qadri imani al-mar'i tatahaqqaqu al-mas'ala. Ametuachia Mola wetu imani hata hizi za levo yetu, maana imani zetu sasa kwa namna utakavyojaliwa kupima hazilingani na imani za wale waliotutangulia. Lakini idha fukida almalihu falqabihu malihu wa ma la yudraku kulluhu la yutraku kalluhu. Imani ndo hizi hizi tulizo nazo, na unyonge huu huu na udhaifu huu huu ndio imani zetu. Kwa imani hiyo ndo maana tumekuja msikitini muda huu. Alhasil, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sote hapa, mie na nyinyi wenzangu, Allah kutuwezesha kuja Ijumaa ya leo. Jambo la pili la kufanya, na hili tufanye sote siku ya leo, ni kukithirisha kumuombea rehma na amani mtume wetu Muhammad, khairu khalqillahi ala al-itlaq wa afdalu bani Hashim bittifaq. Yeye ndiyo mwalimu aliyetufundisha Ijumaa muda huu tuwepo msikitini. Sisi tupo msikitini muda huu kwa uwalimu wa Mtume Muhammad. Lau si uwalimu wake tusingekuweko hapa, tungekuwa tumefundishwa na nani sasa? Ametufundisha yeye sallallahu alayhi wasallam, na katika mafunzo yake siku ya leo anataka tumswalie kwa wingi. Kila Muislamu leo Ijumaa asiwe bakhili, asiwe mnyonge, asiwe dhaifu, ashindane na wengine mpaka awe mshindi ni yeye. Kumwombea rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni aibu kubwa sana, na kwangu mimi nadhani sioni kama kuna aibu nyingine kubwa zaidi ya hiyo. Muislamu leo Ijumaa ikafika mpaka magharibi, jua linazama, hujapata swala za Mtume japo 100. Yaani hujakaa kikao mahala ukasema mimi kikao hichi robo saa, nusu saa, japo saa moja nimswalie tu Mtume Muhammad. Aibu kama kwa kweli magharibi itafika hujafanya hayo kwa amri yake mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Ni kwa uwalimu wa Mtume ndio maana tuko hapa, na utaona ajabu sana uwalimu wa Mtume Muhammad, utaona ajabu. Ajabu ni kwamba jina ila huna min bikai mukhtalifa watibau mukhtalifa. Hapa tumekuja kutoka maeneo tofauti hapa, na sisi tumezaliwa na wazazi tofauti, tumekuwa na tuna malezi tofauti, tabia zetu tofauti. Angalia tulivyokaa kwa amani hapa, kila mtu kamwamini mwenzake alokaa naye kwamba huyu kwa hakika ni ndugu yangu. Hiyo kazi kafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ukipita barabarani unakwenda zako unatembea, ukafika kule Kambarage wapi sijui, ukamuona mtu anakuandama, anataka mwende mmepengana bega kwa bega, uende naye hivyo. Kila ukimkwepa yuko hapa anakufuata tu, mwende pamoja, mguu kwa mguu, bega lako kwa lake, mnafatana, haondoki. Utakuwa na amani kweli? Utamwamini kweli huyu mtu? Na kwa zama za leo utajua huyu anasubiri kunidhuru huyu, utakosa amani kabisa. Mbona hapa umekaa na mtu humjui na una amani? Umekaa na ulufu tibai fi ulufi hayakili tabia. Mtu mmoja ana tabia zaidi ya 10 mpaka 20, mtu mmoja tu. Weza kumpata huyo mtu ana hasira nyingi mno, huyo huyo muongo, huyo huyo ana kibri, huyo huyo pengine kwenye mtaa wake ndiyo mchawi kuliko wote. Huyo umekaa na mtu humjui, kwa nini roho yako imepoa? Na unakiri huyu ndugu yangu, na pengine kila akisogea mbali wewe unamsogelea, unatamani mbanane muwe pamoja. Kwa sababu gani? Ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametufundisha sisi Waislamu ni sawasawa na mtu mmoja.
Tara almu'minina fi ta'atufihim wa tawaddihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljasadi bisahari walhumma. Hadithi hii mantiki yake, Waislamu mkiona mmekaa hivi mjue hapa hakuna watu wengi, hapa hamna watu wengi, nyie nyote hapa kwa msemo huu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyie wote ni mtu mmoja. Sisi Waislamu ni sawa na mtu, sawa sawa na mtu mmoja. Ndio maana hakuna wasiwasi. Mtu mmoja hawezi kuogopa mkono wake, hawezi kuogopa mguu wake mwenyewe, wala kujaribu kuogopa kichwa, la. Na ndio maana tumekaa kwa amani, kwa sababu sisi ni mtu mmoja. Ayuha sada, tukithirishe kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu ni nguzo. Mimi hapa natakiwa kusimama niendeshwe na nguzo. Ziko nguzo za kazi hii ninayofanya hapa, lazima zipungue. Moja ya hizo nguzo naitimiza hivi sasa, nayo ni kuwahusieni nyinyi na kuhusieni kutoka moyoni, baada ya kuanza kujihusia mimi mwenyewe kwanza. Tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alwasiyatu bittaqwa hiya wasiyatun uzma mundhu khuliqat dunya ila an takuma saa. Hakuna wasia mkubwa duniani watu kupewa kuliko usia wa kumcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu hapa ajikaze, ajitahidi kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana kabisa kabisa wengi sisi tukawa wala hatujui kumcha Mungu maana yake nini. Tumezoea kusikia, tumezoea kuambiwa, na najua kila Ijumaa akipanda hapa mtu mkubwa. Bahati mbaya leo nimepanda mie mtu mdogo, ndo dhaifu wenu, ndo mnyonge wenu, mtumishi wenu, kiatu chenu, lakini watu wakubwa hupanda hapa wakawaambieni na kuhusieni kumcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila Ijumaa. Sasa kumcha Mungu ndo kufaulu. Taqwallahi salahu dunya wad-din, taqwallahi miftahu kulli khair, taqwallahu salama, taqwallahu najaha, taqwallahu salaha. Kila jambo jema msingi wake ni kumcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huku kumcha Mungu ndo kufanyaje? Unafanyaje ndugu yangu Muislamu ili uzingatiwe kwamba naam, kwa kufanya hivyo anavyofanya huyo sasa ndo anamcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. We unafanyaje? Kwani umedhani kumcha Mungu ni kuvaa kanzu nzuri? Ulifikiri kani kumcha Mungu ni kuvaa kofia nzuri? Umedhania kumcha Mungu ni kujitahidi ukawa mashuhuri hapa Shinyanga? We umedhani kumcha Mungu ni kuwa na pesa nyingi? Matakwa. Sasa kumcha Mungu ni kufanyaje? Na lazima tumche Mungu ndugu Waislamu, kwa sababu huko mbele katayarisha nyumba mbili za kwenda kukaa. Tunapita hapa tunazielekea mbele yetu nyumba mbili, lazima ukakae moja. Na mimi najua na nyie wote mnajua nyumba mbili ziliyoko huko tunapokwenda, moja hatuitaki, sote hatutaki nyumba hiyo. Ala wahia naru, ni motoni. Yuko mtu hapa anatamani akifa apelekwe motoni kweli? La wa alfu la. Sote tunataka nyumba moja tu, tunataka siku ya Kiyama tukishafika tumepokewa, litoke tangazo. Tangazo linasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna allati kuntum tu'aduna nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'una nuzulan min ghafur. Tunataka tukaambiwe hivyo, inshallah Mungu atatutia huko. Tunataka tukifika tukute tangazo la Mungu linasema innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubaduna la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahati anfusuhum khaliduna la yahzunuhumul faza'ul akbaru. Ya Rab, Mwenyezi Mungu atutie kwenye watu hao. Kuna watu siku ya Kiyama Mungu hataki kuwapa huzuni, Mungu hataki kuwaumiza roho zao. Siku ya Kiyama wako watu anataka Mungu ashuhudie wakiwa wanafurahi, wasiwe kwenye mateso. Hao watu anasema la yahzunuhum alfaza'u alakbaru watatalaqahumul malaika.
Hadha yaumukum alladhi kuntum tuadun, wataambiwa siku yenu mlokuwa mnaahidiwa ndo siku hii. Haya, udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbaruna, ingieni peponi. Ingia peponi we bwana, sio peke yako, ingia na mkeo ili mwende mkafurahishwe. Unapelekwa peponi na mke wako ili Mungu akafanye kazi ya kukufurahisha. Tunayataka hayo. Yanapatikanaje? Masdaru dhalika kulluhu taqwallahi ta'ala. Kupata hayo ni kumcha Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu amejenga nyumba akaita pepo. Hiyo nyumba akaahidi watu gani atawaingiza. Kuna watu wanaishi kwenye ahadi ya kuingizwa peponi. Watu hao ni wale walioshika uzi unaitwa taqwallah. Lazima ushike ucha Mungu. Ukiacha ucha Mungu umefeli. Utaisikia pepo tunahitaja kwenye khutba, kwenye nadawati, kwenye kanaati, utasikia pepo kama hadithi. Siku ya Kiyama utaona unatupwa nje, unapelekwa kwenye moto wa Jahannam. Wanasalullaha salama. Nani kaahidiwa pepo? Yakulu alhaqu tabaraka wa taala, wasari'u, sari'u ila aina? Sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna. Sari'u. La yakul subhanahu wa ta'ala imshu au ruhu intaliku, la, yakulu sari'u, sari'u ila maghfiratin min rabbikum. Mola anasema ndugu Waislamu, kimbilieni upesi, nendeni haraka mbio kwenye msamaha wa Mola wenu, na muende mbio kwenye pepo ya Mola wenu. Peponi na kwenye msamaha wa Allah. Mungu hataki watu waende taratibu. Musaraatun, kimbilieni msamaha wa Mola wenu na pepo. Ardhuha samawatu wal ard. Ya subhanallah, hiyo pepo yenyewe usifikiri sawa na msikiti huu. Ukaa vizuri na akili, usifikiri pepo sawa sawa na nyumba yoyote hapa Shinyanga. Usidhani pepo ya Mungu ni sawa na nyumba yoyote hapa Tanzania, bali usidhani ni sawa na nyumba yoyote duniani. Ardhuha samawati wal ardh, pepo iliyotayarishwa upana wake ni sawa na upana wa mbinguni na ardhini. Ardhuha asamawatu, yani ardhuha ka ardhi samawati wal ardhi, ni kama upana wa mbingu na ardhi. E Muislamu, ukimfurahisha Mungu ukajua kumcha Mungu ni nini na ukamcha, utakwenda kabidhiwa jumba linatoka hapa mpaka mbinguni lako mwenyewe. Yani jumba lako sawa na hii dunia, linatoka hapa ardhini hadi mbinguni, unakabidhiwa siku hiyo funguo. Aingia humu ndani ukafurahishwe wewe na mkeo, unaingia peponi siku hiyo. Jumba lenyewe likoje? Jumba lenyewe ukuta wake ni dhahabu, kusuruha dhahabun walmisku tinatuha, kuta zake ni dhahabu. Wewe umewahi kuona hapa Shinyanga, na kuna baadhi ya wilaya zina madini mengi hapa Shinyanga. Umewahi kukuta mtu anajapo kibanda tu cha dhahabu kakijenga, anakaa kibanda cha dhahabu, na akikijenga atakaa usiku ule watakuja watu kumbeba kibanda na kumbeba na yeye mwenyewe, watampeleka fi ghayabatil jubbi yaltakituhu ba'dhu sayara, kibanda cha dhahabu. Utakwenda kaa kwenye nyumba la dhahabu. Tiketi ya kukaa huko nini? Yakulu taala uiddat lilmuttaqina, pepo wametayarishiwa wacha Mungu. Sasa nawe ndugu yangu ulokuja hapa kuswali Ijumaa ya leo, na mimi mwenzako, sisi wacha Mungu kweli? Si ndo wacha Mungu wenyewe tunahusika hapa? Unahusika wewe kwenye tangazo hili. Umemchaje Mwenyezi Mungu? Umefanyaje uandikwe katika wacha Mungu? Umekuja kuswali. Kusali peke yake ndiyo ucha Mungu? Imeishia hapo? Hukuisoma aya ya 177 Suratul Baqara, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq wal maghribi ila akhiri ma yaqulu maulana. Aya hii ndio imetajwa wacha Mungu, na we umo. Liko jambo baya, alana kad wakaa suul adabi maa Allahi rabbina. Imethibiti kama watu wa leo tumezidi kumkosea adabu Mwenyezi Mungu, hatumuheshimu tena. Na ukiona hatumuheshimu Mwenyezi Mungu, hakika ya mambo ndo hatumuheshimu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa ulipo, dalili ya wazi, umeanza miaka mingi sasa kumvunjia adabu Mungu. Wewe na Mungu sasa hamuheshimiani tena. Mungu kakuumba, kakupa daraja ya juu, amekuleta duniani hapa bila kukushauri. Kumbe alipokuleta duniani kapatia, ukapapenda, ndio maana hutaki kutoka.
Umekuja hapa sasa. Ulipofika hapa, kazi yako ni kumvunjia adabu. Tumekosa adabu na Mola wetu, hatuna adabu kabisa. Na wa kwanza alokuwa hana adabu ni mimi nilokaa hapa, wala sikwambii wewe kwanza, wa kwanza ni mie mwenyewe. Tumekosa adabu kwa Mungu. Vijana hawana adabu kwa Mwenyezi Mungu, wakina mama wamekosa adabu kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wazee, watu wazima hawana adabu kwa Mungu. Na hawa watu wazima walipokosa adabu na Allah, wamesababisha na watoto wao wakakosa adabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nina maana gani kusema hatuna adabu na Mwenyezi Mungu? Tukutane khutba ya pili inshallah. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. اللهم اعزني واكرمني وطني الحمد لله، الحمد لله حق حمده، وكلنا نتقلب في فضله ونعيمه. لا يحدث حادث ولا يقع واقع ولا يجري جار إلا بقضاء الله وقدره. والصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا محمد أفضل عبده، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، عظم جميع خصاله، صلوا عليه وآله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأتباعه وأهل بيته وأمته وحزبه، ونحن معهم وفيهم برحمة الله مولانا إلى يوم لقائه. أما بعد، أيها المؤمنون، أوصيكم مرة ثانية ونفسي الحقيرة المذنبة بتقوى الله، فإنه فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, naikumbuka hadithi na wanaoijua hadithi hii hapa msikitini wapo. Ni hadithi mashhur na imekuja kwa njia mutawatir. Mtume Muhammad anasema, idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, wal hadithu sahih. Mtume anasema mambo yakiwekwa, yakitegemezwa, wakakabidhiwa wasiohusika na mambo hayo, unachotakiwa kufanya ni kusubiri kiyama. Idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa. Ayuha al-ikhwa, ukiona mambo yameegemezwa na kupewa watu sio wenyewe, hawahusiki nayo, unatakiwa hapo uanze kungoja kiyama. Kama si mwerevu, pengine uelewa ulionao si mkubwa, unaweza ukadhani hapa Mtume anakusudia kiyama ni kile wanufikha fi suri. La, si kiyama hicho. Maana ya maneno haya, fantadhiril mafsada, subiri kuona mambo yataharibika. Naam, kila jambo likipewa mtu asiyehusika na akalipokea, ngoja kiyama, yani subiri uone uharibifu. Kwa nini nimeanza na hadithi hii? Ndugu Waislamu wenzangu, tutaelewana sasa hivi. Ukiona jambo kapewa asiyehusika na amelipokea anafanya, kumbuka mwisho wa hutuba yangu ya kwanza, ujue kuwa hana adabu mtu huyo, amekosa adabu. Kupokea pokea mambo usiyoyajua, usiyoyaweza na ukaamua kuyabeba, tafsiri yake moja tu, umekosa adabu. Na ukikosa adabu, subiri uharibifu. Fantadhiri saa. Ndugu Waislamu, nakupeni mifano na hutuba yangu ya pili si ndefu.
Kila kitu hapa duniani ghalibu, na hasa wale wenye adabu, lianna aladaba malun wastimaluhu kamalu, adabu ndiyo mali kuliko mali zenyewe. Akiwa mtu ana mali na hana adabu ni kama vile hana mali yoyote, na kama mtu ana adabu na hana mali ndiyo ana mali huyo. Aladabu malun wastimaluhu kamalu. Sasa vitu vingi duniani ukimwona mtu anafanya, ujue kwanza alitangulia kusomea kitu hicho. Mambo ya kidunia hayafanywi ila na watu walioyasomea kwanza. Sasa nawapa mfano huu msikiti mzuri sana huu, umejengwa vizuri, umeamirishwa. Mwenyezi Mungu autie baraka inshallah, na miaka inofuata usiwe na mustawa huu, uwe ni msikiti mkubwa, uwe zaidi ya gorofa kwenda huko juu. Lakini tusirembe misikiti tukachafua nyoyo. La, nyoyo ziwe safi kuliko usafi wa msikiti. Jambo linalohuzunisha sasa ni kurembwa misikiti, nyoyo zinabaki chafu, nyoyo zinabakia hazina adabu na Mungu. Sasa alojenga msikiti huu yule fundi hakuja hapa kujenga huu msikiti, ila kwanza alijifunza ujenzi, alijifunza mahala kujenga, halafu alipokuja hapa tukaridhika, tukampa kazi ya kujenga msikiti. Mashallah, unauona msikiti mzuri sana huu. Nyote hapa mmevaa nguo. Hizi nguo mlizovaa zimeshonwa. Yule aliyeshona nguo uliyoivaa hakuibuka tu, alijifunza kwanza kushona. Alijifunza kushona mpaka akajua. Wewe ndo ukawa tayari kumpelekea kanzu yako aishone. Hukumpelekea mtu ila umeamini ni fundi, na hakuwa fundi ila kajifunza. Sitaki mifano mingi. Ukimuona mtu anaendesha gari barabarani, ni dereva, wallahi ladhimu hajakurupuka nyumbani tu akachukua funguo akawasha gari. Alijifunza kwanza ule udereva. Kama hakujifunza hachezei gari, na akichezea gari na hajajifunza, fantadhiri saa, subiri kiyama. Kiyama kinatokea mara moja. Leo hii ukisikia kule uwanja wa ndege zimetoka nafasi za kazi za urubani, wanatakiwa marubani warusha ndege waende wakafanye kazi ya kurusha ndege. Kisha akatokea mtu kati yetu ambaye hajui chochote kuhusu ndege kama nilivyo mimi. Naamini na nyie wenzangu, sijui kama kuna rubani humu. Haya, mmoja wetu akasema mimi nakwenda kuomba kazi. Kazi zimetoka kule na mimi nakwenda. Amejitoa fahamu, amekosa adabu huyu, na sasa anatafuta kiama kije. Akafika mpaka yapo, jamani, nimesikia hapa kuna kazi zimetoka za kurusha ndege na mimi nimekuja kuomba. Wale watu wa uwanja wa ndege nao wakakosa adabu, wakajitoa fahamu, wakamwambia marhaba, umepata kazi iko hapa, njoo, ndege hii hapo, nenda karushe. Hajui chochote kuhusu ndege. Yule akaingia kwenye ndege. Kwa bahati nzuri nimewahi kusafiri sana hapa duniani na nimewahi kusafiri kwa rubani. Akifika kule mbele akaanza kubonyeza bonyeza. Kwanza mkishamuona kaingia kwenye ndege mtu kama huyo, mnatakiwa huko mbele watoto wote muwaondoe na watu wote wasikae, maana karibu kutokee kiama. Kwa huyu muda wa kiama umefika sasa hivi, mnashuhudia kiama. Toeni watu, toeni kila kitu, muache kweupe yeye na kiama. Akibonyeza bonyeza lile ndege likaanza kuruka na hajui chochote kwenye urubani. Mmeshanielewa kama kinatokea kiama, na kiama chenyewe kikubwa sana. Ukosefu wa adabu ni mwanadamu kushughulika kutenda jambo asilolijua, na kwa sababu Mola anataka wanadamu wawe na adabu, ametuambia kwenye Qur'ani, wala taqif ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ulan. Usisimamie kufanya jambo wala kusema jambo usilolijua. Hii anakataza Mungu mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Fanya unachokijua. Hujui jifunze kwanza, halafu ujue ndiyo ufanye. Kwa nini nimesema hatuna adabu? Sasa hivi tumekosa adabu. Watu tunafanya mambo mengi ya Mungu na wala hatuyajui na wala hatujasoma popote, hatujajifunza, hatujasoma popote, lakini tunafanya. Ismahuli ya ahbabi, kuna mfano mbaya nitautoa hapa, nataka tuelewaneni inshallah. Kila msikiti na hakika ukiwemo huu, na mimi naongoza msikiti mkubwa sana Dar es Salaam, kila msikiti ukiwemo huu, kama utafungwa mlango hivi sasa na imamu au shekhe akasema Leo baada ya swala hakuna mtu ataruhusiwa kupita hapa mlangoni ila atakayetueleza vizuri swala inasaliwa vipi, swala ina masharti gani ili iswihi, swala ina masharti gani ya wajibu ya ujubu, swala inazo nguzo ngapi na ni zipi, swala ina makuruhatu mangapi, swala inazo sunna ngapi, swala ina mubtilatu ngapi. Jibu hayo ndiyo utafunguliwa mlango. Na kuthibitishieni hivi, tutabaki wengi msikitini humu. Tutabaki na mimi nitabakia, maana mimi sijui. Tutabaki msikitini wengi hatujui kitu kwenye hayo. Maana yake nini? Maana yake tumemkosea adabu sana Mungu. Tunafanya mambo yake na hatujui na hatujali. Kuna mtu hapa ana miaka 50, 40, anaswali miaka 40, miaka 30, wallahi na kusali hajui na wala hajali. Lakini kwenda kuomba kazi ya kuendesha ndege kule hawezi kwenda, kwa sababu kule anaheshimu. Adabu mbaya ni hapa kwenye mambo ya Mwenyezi Mungu tu. Ya Mungu yafanywe hivyo hivyo, limeswihi, limebatilika, limefaa, limeharibika. Ni kama mnamwambia Mungu utajua mwenyewe bana, sisi tunafanya tu. Sisi tunafanya tu, Mungu wetu kija huko na wewe utajua mwenyewe huko. Hadha in dalla ala shay'in innama yadullu ala su'il adabi ma Allah. Hapa ndo tunakosa adabu, ndugu Waislamu. Nakosa adabu sana. Tunajipamba na akida ya Firauni. Firauni ana akida yake, na hii alimtangazia Mungu waziwazi. Firauni katika alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu ana hususia zake, ana mambo maalumu kwake, uniquenesses zake anazo. Moja kati ya mambo mahususi ya Firauni kama yalivyopokewa kwenye kitabu kinaitwa Tarikhul Umamil Mutaqaddima, utakuta Firauni alikuwa anaweza kula na kunywa kama binadamu wengine, na anachukua muda mrefu sana bila kwenda kujisaidia. Wakati mwingine akifika siku 40, na siku ya kujisaidia anakwenda maporini kujificha kwenye majangwa huko, kwa hiyo haonekani na mtu. Ikafahamika kwamba Firauni huwa hajisaidii. Na moja kati ya dalili alizozitoa siku alipodai uungu, alisema Mungu hawezi kujisaidia, na mnanishuhudia mimi sijisaidii popote. Moja kati ya hoja ni hizo. Haya, wacha akabaki na ukafiri ule. Siku moja amekwenda huko majangwani kukidhi haja, na haja yenyewe sio basita, ni ghalidha. Haja aliyokuwa anajisaidia ni ile haja kubwa. Huko maporini anakidhi haja, mara akapita mtu mmoja kwa mbali akamuona, akasema si yule ndo Firauni yule? Na ndo yeye. Si tunaambiwa hajisaidii, mbona sasa ninamuona pale huyu? Imekuwaje, mbona anakidhi haja? Firauni alipomuona yule mtu kamuona, alisema maneno haya. Maneno haya ndo aliyosema, Allahumma a'tini fi dunya kulla ma uridu wa idha qadimtu baina yadayka faf'al fiya ma turidu. Mungu nakuomba hapa duniani nipe kila ninachotaka, usininyime, na mimi nikija uko mbele yako nifanye unavyotaka. Mimi duniani usinipunguzie, kila ninalotaka nipe, lakini usijali na mimi nitakuja. La shaka wala raiba, mimi nitakuja kwako, na mimi nikija huko kwako sala usiangalie, fanya unalotaka kunifanya. Akida hii alipofanya yale maneno, ile haja yake ikageuka wadudu, wakageuka wadudu wanaitwa Kiswahili mende, wengi kweli kweli. Kisha akamwita, bwana njoo wewe, kwa nini unakuja sehemu za faragha ambazo Mungu anafanya shughuli za kuumba na wewe umekuja huku? Mungu kakaa pembeni anaumba viumbe wake, wewe kwa nini umekuja huku? Na kweli yule bwana akashuhudia ile haja imekuwa mende, anambia ungewaumba wewe wao, unaona kazi inayofanya. Kweli kaona. Akaambia basi utabidi uende kule mjini, mimi nitaita watu niwakusanye ili wewe ushuhudie kwa watu umeniona mimi naumba. Ukaitwa mkutano, yule bwana akashuhudia, nimemuona bi ummi aini ametengeneza viumbe wengi sana, ni wale mende wale. Lakini Firauni alikuwa nazo akili pia, akajua huyu kweli kashuhudia hapa mbele za watu, kaniona nimetengeneza mende, lakini akikaa peke yake na mkewe huyu atamwambia kabla ya mende kulikuwa na nini? Maana kuna kitu kimeonwa kwanza kabla wale mende hawajaja. Ataeleza hayo. Akaandaa adhabu, akachukuliwa yule bwana akatiwa kwenye mtungi wa shaba ukazibwa, akatupwa kwenye mto Naili lisadi dharia. Ndugu Waislamu, ukiona unaswali kila siku na kusali hujui, Wala husomi, mashekhe wamejaa, wala huulizi. Wewe ni kama kwa ulimi wa hali yako unamwambia Mungu maneno ya Firauni. Mungu, mimi niache ni swali ninavyotaka, na mimi si nitakuja huko, na mimi nikija nifanye unavyotaka. Sasa na wahusieni tuwe na adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiambiwa kumcha Mungu ni kitu gani, uwe unajua kumcha Mungu ni jambo fulani, na ulitekeleze jambo hilo ili siku ya kiyama ukaingie peponi, tena tukakae jirani na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuache mtindo wa kutekeleza ibada za Mungu maajahalin, na ujinga. Umri wenyewe uko wapi? Umri uko wapi? Kwani una muda gani wewe wa kumridhisha Mungu? Umri unao? Unaijua hesabu kweli? Umri kautaja Bwana Mtume mwenyewe, a'maru ummati ma baina 60 wa 70. Umri wetu miaka hii zama hizi ni baina ya miaka 60 na 70. Wachache mno wanaovuka miaka 70, kama zawadi imekuwa miaka 70. Wengi tunakufa miaka 40, 45. Ukifika mtu ana miaka 50 unamuona kashazeeka kama ana miaka 100. Ndio sura ya sasa hivi. Na humu msikitini sote karibu tufe humu wote, hakuna mwenye muda mrefu hapa. Na wengine sura zenu zinasema pengine bado siku mbili, bado siku moja na nusu umebakisha masaa. Sura zinasema maneno hayo. Mungu atustiri sana. Sasa muda uko wapi wa kumridhisha Mungu? Ukiishi miaka 60, ndugu Muislamu, usifikiri utafanya kazi ya kumridhisha Mungu miaka 60. Kalla. Ikiwa unalala kila siku masaa 8, tanam 8 saati fil yawm, masaa 8 unalala kwa siku, ina maana masaa 8 mara miaka 60 utakayoishi duniani utakuwa umelala miaka 20. Yaani miaka 20 we umelala miaka 20. Kwa sababu masaa 8 ni theluthi ya siku moja na siku ina masaa 24. Kwa hiyo theluthi ya 60 ni 20. Wewe utakuwa umelala miaka 20, hujafanya chochote. Miaka 20, 60 ukitoa 20 baki 40. Unabakisha miaka 40. Miaka 40 inabidi itolewe ile miaka 15 ya utoto. Indama kunta tatara'ra usabiyan, miaka ya utoto ambayo ulikuwa ufanyi la kheri wala la shari, huandikiwi chochote. Hii 15 na hiyo 20 ya kulala, hiyo ni miaka 15 na 20, miaka 35. Kwenye miaka 60 toa 35, huna ulichoandikiwa. Miaka 20 umelala, miaka 15 ulikuwa mtoto mdogo, umebakisha miaka 25 tu, umri wako uishi. Sasa Mungu umemfurahisha saa ngapi? Na hiyo 25 hutakiwi kuachiwa. Kuna vurugu hapa la ujana, iko vurumai la ujana hapa. Kuna vurugu la kwenda shule, sijui mpaka sekondari, uko kote ushughulike na ibada, sijui kuna vurugu la maasi ya ujana, kipindi fulani we mmoja una wanawake 100 hapa Shinyanga, vurumai la ujana hilo. Na lisipokoma linaendelea mpaka uzeeni. Hilo vurugu lipe miaka 10. Na hapa umependelewa sana. Miaka 10 changanya na 15 ya utoto, changanya na 25 ya kulala. La haula, umekaa bila jambo lolote miaka 45. Umebakisha na miaka yenye kazi, utafute dunia, umtafute Mungu, umridhishe Mungu, ukapewe jengo kama hii dunia mara mbili kwa miaka 15 tu. Halafu 15 yenyewe unaabudu huku hujui, unaswali huku hujui, mche Mungu hujui. Haya bwana, tunatakiwa sasa tukae tufanye tasbihi, hujui. Tunatakiwa tukae tumswalie Mtume Muhammad, hufanyi na hujui. Umejitayarishaje? Linalodhihiri hapa, tumekosa adabu na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mungu arejeshe adabu yetu, atufanye tuna adabu kuanzia leo. Mungu atusaidie tusilolijua tukajifunze kuanzia leo. Mola atuwezeshe tusiyoyajua atufundishe kuanzia leo. Tusiendelee kufanya mambo yake huku hatujui. Mungu atuongezee adabu na imani inshallah.